E bwana e, Wakenya wamekuwa na maswali kibao, nani anateka nyara vijana? Kuna mambo ambayo yanaendelea kwa serikali ambayo sio ya kawaida. Tukiweza kulizungumzia hili jambo la utekaji nyara wa vijana wa Gen Z, watu wamekuwa na maswali kibao, maswala mangi sana. Yaani kila mtu anajiuliza, jamani, ni nani huyu ako na hizi guts, ako na hizi facilities, ako na all these resources za kufanya abduction nchini Kenya? Imekuwa swala kubwa kwa muda mrefu. Kila mtu anajiuliza hivi waziwazi, jamani, ni nani na kwa amri ya nani? Ningetaka sana muweze kuungana na mimi niwaelekeze moja kwa moja kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mwaka jana 2024 kuna huu utekaji nyara ambao uliweza kufanyiwa kijana wa Justin Muturi, that is Leslie. Leslie aliweza kuabductiwa na kikosi cha NIS, you know? Hao ndio aliweza kumteka nyara. Saa jambo la kushangaza sana, waliweza kuulizwa, Noordin Haji aliweza kupigiwa simu moja kwa moja na Justin Muturi, lakini hakushika. Mdogo wake akapigiwa simu akashika, lakini yeye alisema hakuna kitu kama hilo, hata hana information kuhusiana na hivyo. DCI wakaulizwa, wakasema la hasha. Jenerali, Inspector Jenerali wa polisi huo wakati akaulizwa, akasema kitu kama hicho sijasikia, na akatuma ripoti kwa police station zote nchini, akamwambia mkipata huyu kijana akiwa amearestiwa mtuambie. Yaani alitumia nguvu zake zote na zile connection ako nazo hadi akapigia waziri wa usalama, then Waziri Kindiki, sasa hivi ni deputy president wa Kenya, alimpigia simu huo wakati. You know what? Akigojea kupata answer nzuri, Kindiki akapigia Noordin Haji. Haji akamwambia a, hakuna jambo kama hilo. Alafu Kindiki akaongezea akasema, nani hawezi danganyana, Noordin Haji hawezi danganyana. So Kindiki ni mpumbavu aina yake, yaani anadanganywa kijingajinga tu. Jamani, mi nakumbuka wakati moja fulani wa fulani ambapo Rigathi Gachagua, the then DP, aliweza kuzungumzia jambo moja kuhusiana na Noordin Haji. Alimpoint hivi akamwambia, "You are responsible for the abductions that are happening in the country." Akaanza kupigwa vita, oh, sijui huyu ni tribalism, sijui anataka kutoa Wasomali hapa nchini Kenya. Yaani hilo jambo wanatakanga sana kwa muda mrefu kupoliticize. Na nasema hivi waziwazi, viongozi wa Somali wakiongozwa na Aden Duale, Junet Mohamed, Farah Maalim, wote ni wapumbavu sana juu wanajua wako na connections za biashara kutoka Somalia hadi hapa nchini Kenya. So wakati mmoja wao anaweza kuguzwa na jambo fulani and it is a mistake that is being seen, wao huanga wanatoa hiyo kadi ya kwao, tribalism. They are vindicated each and every particular time. Hebu urudi tu nyuma kiasi uone, tuanzia wakati hizi migogoro zilianza, wao huanga wanatoa hii kadi ambayo mi nasema ni ujinga na upumbavu, kwa kuwa Gen Z hawajui hii mambo na tribalism na hawaijui kabisa. So let us continue with our story. Justin Muturi akaona hapa juu nishapata information na NIS police, kuna polisi wa NIS ambaye ama NIS officer ambaye aliweza kupatia Justin Muturi information kuwa kijana yake amezuiliwa na Noordin Haji. You know? So yeye akajua Noordin Haji is only answerable to the president only. So ile jambo anaweza tu fanya la busara na la faster Ni akimbia State House aweze kukutana na president, lakini kabla hiyo akamtumia ujumbe rais kwa WhatsApp, akamtext kwa WhatsApp. Unajua mtu akisoma message yako utaona ile blue tick ama usome uone imesomwa. Jamani, si mnajua hivyo. Sasa yeye baada ya masaa mawili matatu akaona jamani, hiyo message ni kama haijasomwa. Akaona juu leo rais alikuwa ametoka nje kiasi, wacha nimngojee masaa ya saa 9 hapo hivi atakuwa amerudi State House. Hapo karibu na State House ametulia tulia, akaona chupa mbili za kijeshi zikipita. Jamani, akajua bas, this is my time. Of course, the president has arrived at the State House, the house on the hill. Sasa yeye akachukua mikoba ya kwake, akaingia kwenye gari la kwake, akadrive hadi State House. Wakati aliweza kufika pale State House, akapata kuwa president na MPs wengine kama Kawanjiku na Kiunjuri walikuwa in a meeting with the president wakiongea. Wakati walimaliza, ye juu ni waziri akaingia akamwambia, Mr. President, nimejaribu kukutumia ujumbe hukushika simu. Rais akamwambia, jamani, simu yangu imecrash juu ya kupata a lot of messages, so my technician is looking on that particular whole matter. Saa president akamwambia, jamani, basi niambie ni nini imekuleta hapa State House? Na yeye akaanza kumpatia the full story. Ile wakati rais anajifanya ni kama hajui ni nini kilichokuwa kinaendelea. So rais alikuwa ametulia tulia tu pale, amenyamaza tu, akaitisha chai. Wakikunywa tu pale alikuwa amesimama. Rais wakati alisikia abductions akajiambia, jamani, mbona kijana wako alitekwa nyara na vijana wa kina Kindiki kama huyo alikuwa hapa, walikuwa maandamano na hawakushikwa, mbona sasa? Akaona hiyo ni vibaya sana. Sasa akamwambia, are you sure jinsi ambavyo umesema ni kijana wako Leslie ameweza kukamatwa na Noordin Haji ni ukweli? Okay, akasema yes. Na Justin Muturi akamwambia, jamani rais, nakuomba na kusihi uweze kunisaidia hapa, uweze kupigia Noordin Haji umwamurishe kijana wangu aweze kuachiliwa. Rais hakuwa na budi tena, akachukua ile simu yake ya State House akadial ting ting ting, akacall krrrr, krrrr, simu ikalia, Noordin Haji akachukua, kati aliona ni ya bosi 001. Akaona, ah, jamani, sema nami. Alafu ukumbuke rais na Noordin Haji walikuwa kwa kikosi moja ambacho kilikuwa kinajulikana sana in 1992 as YK92 cha Moi. Walikuwa kwenye kitengo moja. So ni vijana wa KANU. Na wana siku moja wanasema Wakorino wanajulikana kwa viremba. Hivyo ndivyo wanasema kila saa. So bila kupoteza wakati, Justin Muturi akiwa hapo akasikia rais akimuuliza Noordin Haji, uko na kijana wa Justin Muturi? Naye Noordin Haji hakukataa, yeye aliweza kusema ndiyo, niko naye hapa. Akaambiwa basi muachilie mara moja. Na Justin Muturi aliweza kusikia. So Noordin Haji akamwambia baada ya lisaa moja hivi kijana atakuwa nje, nipe time. Yeye nakufunza aje? Jamani, hiyo inatuonyesha kuwa ukweli ni kuwa NIS ndio wanatekeleza utekaji nyara wa vijana wa kizazi cha Gen Z. Na ikumbukwe kuwa mkubwa wa hiyo kikosi cha NIS ni Noordin Haji, lakini hataki kuchukua ile blame. Na tunajua kiongozi wa kwake ni nani? Noordin Haji ni nani? The president. So the president is the person who is ordering all these particular whole things to happen. Kwa njia fupi, hivyo ndivyo Justin Muturi alikuwa anataka kuambia taifa. Ilikuwa message fulani ambayo ni message tu ilikuwa imefichwa. Na hapo ndipo tunasema Noordin Haji abebe msalaba wa kwake, sio community. And when Noordin Haji is being called out, ni yeye anaitwa, si wa Somali. So hawa jinga akina Aden Duale, akina huyu mwingine anaitwa nani, Junet Mohamed, akina huyu mjinga anaitwa Farah Maalim ambaye anatusiana kila mahali, wasikuja kuleta hiyo tribal ka, "Oh, it is our guy from our community, our community ndio inaonewa jamani." Hiyo upuzi wapeleke huko. We cannot be dealing with these particular things and issues alafu tukuja kudeal na hizi upuuzi zao. Huu ndio ukweli na ukweli mtupu wa jinsi ambavyo haya mambo yanafanyika. After one particular hour, after wamemalizana na president, kabla hata Muturi aweze kufika nyumbani, aliweza kupigiwa na kijana yake Leslie, akamwambia, "Dad, nimeachiliwa." So yeye akakimbia sana na akaenda akaona, jamani, ye kijana wangu amekuja. Wakaanza kuelezana yeye kulifanyika hivi sijui nini, mambo mengi. After hiyo DCI hawajai investigate those particular whole issues, hawajai jua ni kwa nini huyu kijana alikuwa ameshikwa, but people keep on speculating. You guy, my guy, we have to win this particular whole war. Tupende tusipende, wapende wasipende, we have to win it. Let us make these abductions a crime. Si kila siku ati una jamaa ameabductiwa sijui amefanyiwa nini juu ya kuongea hivi. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yaani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure ku like, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, si kesho pia ni siku jamani. Bye bye for now. Peace. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.